Amen. Nawakaribisha sana katika programu ya siku ya leo. Asante sana kwenu watazamaji wa Kenka TV. Mungu awabariki sana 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 sana. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu familia. Unajua kwamba nitakuwa wa baraka kwako. Kwa hivyo karibu sana katika programu ya siku ya leo na Bwana atakubariki. Nataka kuongea kuhusu familia kwa sababu niko na familia. Niseme ya kwamba nimeoa na niko na watoto, niko na mke na niko na watoto watatu. Na kwa hivyo naweza kuongea mambo ya family life kidogo. Na nimeoa for almost, I think now it's 25 years. Na for 25 years I think kuna mambo ambao nimejifunza along the way ambao pengine naweza kuwa mshauri pia kupitia kwa neno la Bwana. And I want to say that family is very, very important. Familia ni ya muhimu sana sana. In fact, 90% ya success ya mwanadamu, it is dependent on family. It is dependent on family. Kwa wale wameolewa, kwa wale hawajaolewa, kuna familia, our immediate family, the husband, the wife, the children, na kuna familia pia ambayo imetuzingira. Kwa hivyo leo ninataka kuongea kuhusu familia ama kuoa na kuolewa, kwa sababu najua kwamba ninaongea na wale wameoa na wale hawajaoa. Na niseme, I want to talk about two great men we know in the Bible. One of them is called Jacob and the other one is called Esau. And I want us to look at their family life. Malachi chapter 1 and verses 1. The Bible says, I loved Jacob and I hated Esau. It is God saying that I loved Jacob, I hated Esau. So the question is, does God love and does God hate? And what is this that made God to say, I love Jacob and I hate Esau? It is because of the character. It is because of the character these two had to reflect. Kumbuka haya maneno hata akinenwa, hata Mungu kumchagua Yakobo ni kwa sababu Mungu huona mbali sana. So God had seen the character of Esau even before he was born, just like the way he saw the character of Jacob before he was born. So the hate God is talking about is as a result of the character. You know, your character in family life may cause a blessing or problems. And I want us to look at a number of things concerning this man called Jacob and Esau. We'll be comparing the two so that we ask ourselves, why is one blessed and the other one hate? Now, I want us to start by the way they married. And I want us to look at the choice of marriage, choice of partners, choice of partners. Now, there are people already married, so maybe there is nothing you can do about it. But this is very important to those who are not married. And I want us to look at several scriptures. I want us to look at Genesis. Genesis 25. No, Genesis 28. And verses 2 very fast. And God will bless us. I'm talking about the choices of partners. Amen. So the Bible says, Genesis 28 and verse 1. Jacob searches for a wife. Isaac called Jacob and blessed him and commanded him, you must not marry a Canaanite woman. Go to the house of Bethuel, your mother's father, in northward Mesopotamia. Laban, your mother's brother, lives there. Marry one of his daughters. That is now Father Isaac to his son Jacob. I want us to look at Genesis 24 and verses 4. Genesis 24. Genesis 24 from verses 3. Genesis 24 from verses 3. Bible says, we can start from verses 2. Genesis 24 verses 2. Bible says, Abraham said to his eldest servant, who was in charge of everything he owned, put your hand under my leg. This is a vow, this is a covenant. Kuambiwa na mtu weke mkono katikati ya miguu yake, that's a very serious, serious thing. Make a promise to me before the Lord, the God of heaven and the earth. Don't get a wife for my son from the Canaanite girl who live around here. Choice of women, choice of wives, choice of husbands. Brothers and sisters, let me tell you that the wife you marry and the brother you marry or the husband you marry is very important. Now, if you look at Jacob, if you look at his father Esau, even if you look at Abraham, looking at these three patriarchs, you will see that they were so much informed. They were very careful on the way they chose partners. Isaac, we are not told so much about Abraham, but we can see Isaac. So if we see the trend of Isaac, then we may know maybe what Abraham did, his father. Bible says when the time came for Jacob, he was advised by his father, go to your family. Go to where your mother comes from. Go to where we come from. Go to our foundation and get a wife there. Now that is Isaac to Jacob. Now Isaac, Abraham to Isaac. We are told that when Abraham was now old and was about to die, he called his servant and said, make a vow that you not seek a wife for my son Isaac to these Canaanite women you see around here. So we see Isaac and we see his son Jacob. That is a pattern. Now listen to this, brothers and sisters. You know, we are living at a generation where people don't care. Just get a good, beautiful girl, and that is this. We even go and tell people, you know, this is the kind of a girl I want. The blonde, beautiful, big, with what, this and this and this, or this man with this and this and this. You know, this is what to us is a priority. This is what is a requirement to us when looking for a wife. But let me tell you, one of the greatest things I want to advise you is get a wife or a husband from your family. I'm not talking of the physical family. I am talking of the family of faith. If you are born again, look for a born again ring.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If you are born again young man, look for a born again young woman. There is no way out to that. Whether he looks the most beautiful, handsome young man you've never seen, it does not matter. If this person does not know God, does not love God, he will not love you. Praise the Lord.
Amen.
If his priority is not God, you can't be his or her priority. Marry from your home. Now, if we talk of the other concept, where now we are not talking about spiritual things, I would say, marry men, marry women who are of your caliber. People you can associate with. People you can, you know, the biggest is why we have a lot of adultery in our days. Do you know why? Because people love one another, but they are not friends.
Praise the Lord.
Amen.
Those who are married, make sure you become a friend to your husband or a friend to your wife. Or if you are a wife, try to be the greatest friend of your husband. Because we are social beings. Bwana asifiwe. We are social beings. We like people who listen to us, people we can interact with. So if you are just there and you are that kind of a person with and this attitude, I'm loved, my husband loves me, my wife loves me, and you never associate, you are not a friend. I want to tell you, this person will go craving for a friend. Praise the Lord.
Amen.
So now, the first one is the choice of a woman is where you come from. That woman, that man who has your faith. Otherwise, if you are not careful, he will deceive you. But when that time will come, when now you are settled and you start talking about faith, about God, about what, you will differ. Bwana asifiwe.
Amen.
Now, let's look at Esau, because I'm talking about loving Jacob and hating Esau. Now, let's look at this man called Esau. Esau, Genesis 20. Esau, Genesis 28. Are we there? Amen. Let me see. Genesis 28 and verses 2. What does it say? Genesis 28 and verses 2. Nasema, no, Genesis 27 and verses 46. Genesis 27 and verses 46. Amen. Very fast. The Bible says, then Rebekah said to Isaac, I am tired of the Hittite women. If Jacob marries one of these Hittite women here in this land, I want to die. Now listen to this. When Esau, reduce the foreign. Now, it's okay. Let me start here. Now listen to this. When Esau, the time to marry came, he did not care. Do you know what the Bible says he did? He just went and find some of the Hittite women and married them. So he did not just care what was happening. He went and got the Hittite women and married. So the mother was not involved. The father was not involved. That is the reason the Bible says, the mother said, if now Jacob will be like his brother Esau and marry Hittite women, then let me die. So better I die, but I'm not ready to see this. So what am I trying to say, brethren? Esau did not care. He married the Hittite women, the beautiful women he saw around, that later brought grief to the family. I want to tell you that it is very, very important, brethren, very, very important to care who you marry.
Amen.
Do not be deceived. If you are born again, look for this born again brother. If you are not born again, don't go for born again.
Okay.
And don't deceive yourself that I will change him. Praise the Lord.
Amen.
This week, a lady came to me and said, Pastor, I'm married, I'm doing the wedding on December. Okay. So what do you want to know from me? The boy is from a certain church and he looks good. I told him, is he born again? Na huyu ni dada ambaye anaendaka mpaka mlimani. Akajikwaruza kichwa, nikamwambia, go back home And ask him, muangalie macho, wĩ mũhonoku. Anajia tũgĩikarĩte miaka mĩingĩ, I don't care. If God is not his priority, you are not his priority.
Kweli Pastor.
Nikamwambia, I've given you the assignment. Come and give me the answer later. Hallelujah.
Amen.
You know, some of you want to gamble with the life. And you see, life has a way of taking you around and bringing you back to the drawing board. And life inakupeleka, alafu inakurudisha tu after 20 years. Mahali tulianza. Hallelujah. The choice of.
Amen.
So if you have boyfriends, now you are not sure whether they are born again, sit them up and pray for them. If they say, I'm not ready, tell them I'm not also ready to marry you. Naelewa vile ninasema?
Hivyo pastor. Hivyo unasema.
Don't gamble. Don't gamble.
Bravo.
Let's continue. Number two, that is the choice of partners. If you read that one, the Bible says he went and got the Hittite women. Then when he realized the father does not love the Hittite women, he went for the Canaanite women.
We.
Hallelujah.
Amen.
And the more he was doing it, the more he was messing himself. Now let's continue.
Anaruka ruka.
Now, number two. Another very important to show that this man you have, or the man you want to marry, the man you already have, or the man you want to marry, is of Jacob character, not Esau character, is the way they think about dowry. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Let's look at this. Genesis 24 and verse 54. Genesis 24 and verse 54. 24, 54. Now, if you read this story, it is about Rebecca. You know the Rebecca, the story of Rebecca. After they confirmed everything, that she was the light woman. She confirmed that she was the light woman. This servant, what did he do? He went to Rebecca's house, and before she took Rebecca, she paid the dowry. Hallelujah.
Amen.
Some of you, kama ungekuwa, kama ulikuwa, I don't know how it started. Then the servant and the men with him ate and drank, spent the night there. When they got up the next morning, the servant said, "Now let me go back." Amen.
Amen.
Verses 20, let's look at 53. Then he gave Rebecca gold and silver, jewelry, and clothes. He also gave expensive gift to her brother and mother. Then what is the next step? The next step is Rebecca's mother. Now, the servant and the man with him ate and drank and spent the night there. When they got up the next morning, the servant said, "Now let me go to my master." Rebecca's mother and her brother said, "Let Rebecca stay with us and at least 10 days after they, amen. But the servant said, "No, do not make us now." Now Rebecca tayari ametolewa mahari. Sasa aende akaolewe. Si aende aolewe alafu atoe mahari. Twĩ hamwe?
Eh.
Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ arĩa matathũkĩtie, no arĩa mathũkĩtie, you still need to evaluate the way your man thinks. Nasikia vile nimesema?
Nego Pastor.
Hallelujah. Hapa kama unaamini piga makofi. Then, if you are married, evaluate the way the man thinks about your dowry. Because it will tell you how valuable you are. Hallelujah. Akiwa hana, na uone kabisa hana, ona vile anafikiria kuhusu. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya vijana courageous. Unajikuta hana, anakuambia tutaenda ndina mbũri ithatũ na ngũkũ inya. Agetha mũthuri akao baba nĩtuoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuliko yule anakuambia story akaagi kama huko huku ni kama Dowry si kukununua, dowry ni kuonyesha appreciation for where you come from. Bwana asifiwe.
Amen.
If somebody does not love you, love your family, he does not love you. Asikudanganye. Tene tũkwehutia andũ, andũ tio tũmatũhikie. Ithuĩ niĩ ndiahikirie andũ, nĩwe ndahikirie nĩ ma. Rĩrĩa wahikirie mũtumia ũcio wahikirie andũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ama muamini takua ũmũthĩ na ndũgũgĩkua. One andũ arĩa magoka gũgwĩtia indo. Haleluya. Jeremy, ukioa, put your house in, because your brothers and the others will come and they say, we are here.
Order.
That is the reason we must put things right. Now, look at this. Eh? That is Isaac. Now, let's go to Jacob. Jacob alichukua bibi akaleta kwa nyumba ama alitoa mahari alafu akalete? What was the formula of Jacob? Basi alitoa mahari alafu akapewa, si ndio? Hebu angalia, Jacob was a very good student of his family. And that is the reason the Bible says, Jacob I love, Esau I hate. Now, hatujapatiwa mambo ya Abraham sana, lakini hebu angalia vizazi vyake, uangalie Isaac. Isaac ametolewa mahari na baba yake Jacob. So Abraham respected dowry. Walipokuja kwa grandson, Jacob na yeye hawezi akaingiza msichana nyumba bila kutoa mahari. Bwana asifiwe. Hallelujah. Family. Esau hata mama yake anasema nini? Ũyũ mũhikirie kũrĩa arahikanirie kũrĩa Nairobi. Airĩtu acio ahikĩtie ndingĩenda kũigua ũhoro wao. Hallelujah. Kwa hivyo hata mama hakujua. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yes. So though he was the firstborn, but the way he is gambling with the life of marriage makes God to hate him. Bwana asifiwe. Now, one thing that God loves is family. God loves family. Isaiah 38 and verse 19. There are two things God loves most. Isaiah 38 and verse 19. Isaiah 38 and verses 19. God loves family. God really loves family. Isaiah 38 and verses 19. Now, we know a story of Hezekiah when he was about to die and the way he cried to God. Do you know there are two very important things Hezekiah presented before the Lord that made God to heal him, to give him a chance? The two of them were Isaiah 38 and verses 19. He said, the people who are alive are the ones who praise you. They praise you as I praise you today. So number one, people whose heart is full of gratitude and thankfulness, God preserves their life. He is very happy with them. Mungu hapendagi watu wa kunungunika. Hapana. Hata ukiwa katika familia wako na wewe ni mke, wewe ni mme, let me tell you, ukitaka kumaliza familia yako haraka, kuua familia yako haraka, kuwa mtu wa kunungunika. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. If you want to survive the crisis in family, face them with positiveness. Najua kuna wakati naambiaga my wife, most of the time kuna wakati unakutaka hakuna kitu hata moja. But I don't like this statement ya kuanzisha hakuna kitu. Ninataka kwanza tu we think of what we have. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because what you don't have is many. Hiyo ndio mingi. So if you always start your life, no more twina ki. Kai kuri kindu guku. Hiyo ni mundu wina thina. Bwana asifiwe. Ukiri majani.
Ndũtare indo iria gũtarĩ. Bwana asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kũrĩ gũkũ. That is a very negative statement. Gũkĩrĩ cumbĩ na nĩ kũrĩ kĩbiriti. Kana icio itirĩ bata. My sister Beatrice, kana kĩbiriti gĩtirĩ bata? Gĩ bata tondũ ũngĩingĩra nyũmba wĩna indo ciothe ndũngĩruga. But you know, gũtirĩ kĩndũ gũkũ. That's a very God hates such people. Now, number 2 inasema hivi. They praise you as I praise you today. So he is saying, kumbuka huyu ni mtu ambaye ako karibu kufa already, ameambiwa atakufa. Lakini amesema those who praise you, praise you like. Number 2 anasema, a father should tell his children that you provide help. A father should tell their children that you provide help. Another thing that God likes so much and God is pleased to is a family, a husband, a wife who tells their family about the goodness of the Lord. Now, God loves family. Do you know why Mungu alipatia Abraham secret ya kwamba yeye ni malaika na anaenda Sodom na atampatia mtoto? He said, because he will be a father of many and he will teach them my way. So what am I trying to say? I'm trying to say, brethren, ya kwamba a family have to have traditions. A family has to have patterns. And a family of God should also have traditions and patterns. Bwana asifiwe. Lakini unfortunately, na najua ninaongea na watu wa Mungu, aingĩ anyu mũkĩhikia, mũkĩhika na mũkĩhikania, mũgoka kũmenyithia pastor already mwarĩkirie. Bwana asifiwe. Gusa rafiki yako mwambie not me.
Wewe pastor, rudia hiyo. Rudia hiyo umesema.
Imagine sasa, kwa sababu hamuko, huyo friend yako alikuwa ananiambia pastor, we have already moved a step. Najua kwao, anajua kwetu. Hey, okay. Umeenda church, pastor tutamwambia. Unajua si lazima uwe sure kutoka hapo uende sijui nini hii. Sasa tuambie pastor, nikamwambia I'm happy I'm not your pastor, but let me tell you, go to tell your pastor now, because pastor wako ata disorganize everything. Atakurudisha to the drawing board. We have traditions, we have patterns. If Shiro comes today and tell me, Pastor, I want to marry. Yeah, which guy do you want to marry? I have found a boy. Anakanga wapi? Kitengela. Hey, is he born again? Yes, he's born again. Okay, so what are you intending? Tumekuja kukwambia hata tumeenda nyumbani. Gutharia ũcio wa gũthiĩ mũciĩ, ndĩmwĩre niletee huyo kijana. Huyo kijana wewe unaitagwo nani? Ninaitagwo Ng'ethe. Ng'ethe, pastor wanyu nũ? Nĩ ng'ania. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Wĩkaga atĩa? Ndaigua hena tũcunjĩ napigia simu pastor, nĩ wĩ kĩmwana gĩtagwo Ng'ethe? Pastor njĩra ndamũĩ njũke ngwĩre niĩ ndirĩ hau. Akorwo ti ũkũndehere Ng'ethe aikare harĩ niĩ nĩgetha ngĩkũnengera menye nĩ ndakũnengera. Kabla hujapelekea mama yako. Umeelewa vile nimesema? Do you know pastors, your spiritual father have mechanisms za kujua who is the right person? Hallelujah. Kũrĩ mũndũ ona ũngĩndehera ona itahoete, mwĩre ũyũ nĩ mũkora. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ mũko? Nĩ mũkora. Hallelujah. Now, you know your mother is ako huko usha. Ukichukua kijana ona ũngĩenda gwetha mũndũ haha ũkamũhenie nĩ ũrahika rĩ, akuga ĩhika. Atĩ wanjĩra arutaga kũndũ uchumi, nĩkĩ ekaga? Nĩkĩ na tũgoka agwĩtĩkia ndeto icio wamwĩra. Ukimwambia next month umepata ingine, akiwa wewe wona ni ũgakĩtwĩra. Lakini pastor huwezi mwambia hivyo. Pastor ni kama baba yako huyo mzee. Baba yako kama umeficha mtoto na muende na kijana akiwa kwanza mzee kama maidana anasema na ni arakwĩrire ni arĩ ciana gũkũ. Bwana asifiwe. Unajua hawa they have nothing to lose. Njoki nĩ arĩ ciana gũkũ ithatũ.
No ndamwĩrire ira ndakauge ariganĩrwo. Bwana asifiwe.
Amen.
And especially wazee, unajua wamama they can collude. Bwana asifiwe. What they know, women sometimes can hide. Lakini men, Bwana asifiwe.
Amen.
You know, we invited my brother, my father-in-law, wakati wa nini yangu tulikuwa na Pastor's Day. Akakuja, so he came. Akiwa na rĩu rĩ, ngwĩciria na no wega, no wega. No andũ aya nĩ maikarĩte matagũka. Bwana asifiwe. Imagine umemuita Pastor's Day. Na ile maneno amesema ni kama yani aririe akiona ona katika twaruta kindu. Bwana Pastors
B.
nilikasirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaita nikauliza bishop wangu, unaona mimi kama nitaweza kuwa nilipitia hivi? Kaniambia hapana, mzee anajaribu kusema umekaka.
Shishika moto sana.
Wanaongeaga tu, they talk.
Amen.
But that talking is important. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuliko hiyo kusudi kwa enemy. So now as we continue conclude, tunaendelea conclude. Now, Esau just found girls, married them. There was no parent involved. No parent involved. Nobody there to do the checking. Nobody is there to do the verifications. Nobody is there. It's me and you. We carry the world. Let me tell you. Let me tell you. Huyo kijana, wewe huna mechanism, huna mashine za kumupima. Roho yako tayari imenunuliwa. Imekuwa corrupted. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Now, finally, ninapomalizia, Hebrews 12 and verse 16 inamuita Esau na lugha mbaya sana. Na hii ni character ya wanaume wengine na wanawake ambao wako katika marriage. Number one, the Bible calls it ungodly and sexual immoral. Ungodly and sexual immoral.
Immoral.
Ungodly and sexual immoral. Now, this week nimekuwa nikiongea mambo mengi sana about immorality na perversion. Na nimeongea sana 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 this week. And I am afraid to tell you, and I want to tell you even the church, even those who are listening, na wale wananisikiza, we are in such a dangerous time. Tuko na tabia ya Esau. Majority of the people we see, they are sexual immoral. Sexual immoral, either they are sleeping around in adultery, or not adultery, fornication, young men living like that. They are like Esau. Biblia inasema namna gani? We can read that one. Hebrews chapter 10 and verses Hebrew 10. Hebrew 10, very fast. Nĩ mũrarathimwo. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Rũngĩ rwega, rũngĩ rwega, rũngĩ rwega, rũngĩ rwega. Amen. Let's continue. Amen. Hebrew 10, Hebrew 11. Sorry. Let me confirm. Alafu niwape. Hebrews 12 from verse 16. Hebrew 12. Biblia inasema hivi. Now, wacha tuanze 15. Hebrew 12 and verse 15 nasema, be careful that no one fails to receive God's grace and begin to cause trouble among you. A person like that can win many when the grace of God leaves your life. That person will trouble many. Listen to this. Be careful that no one fails to receive the God's grace and begins to cause trouble among many. A person like that can win many of you. Wacha nisome na translation ambao niko na najua inaongea kuhusu the ungodly na bitter. Nasemaje? Yako inasemaje, Apostle?
See to it that no one falls short of the grace of God, and that no bitter root grows Up to cause troubles and defile many.
Yes. Good. I know it is not talking about bitter root, that bitterness. But I want us to look at this. Be careful that no one fails in the grace of God. Kwa hivyo the grace imekuondokea and begins to cause trouble among you. Kwa hivyo if the grace imekuondokea, trouble. A person like that can win many of you. Now, who is this? When husband, unafikiria huyo jamaa ati ni mzuri sana kwa sababu umemuona na umekataa kutafuta Mungu wake, kutaka kuverify kama ako na Mungu. You know, we had a sister in our church many years ambaye kijana aliokoka huko church. Na alipookoka na ikafika mahali wanataka kuoana. But the guy nilikuwa namfanya mentorship. I was not satisfied. Ako tayari. So I called the sister, okay, my sister, listen to this. I know you want to be married by this. Na unajua ulimuona ameko. But give me some time. Wacha kukimbia sana. Nikutengenezee huyu mwanaume. Wacha ning'oangoe yeye riziki. Na waku. My sister alimuonyesha upendo akamkimbisha kama gari ya miraa. Unajua anasema pastor, unajua wanaongeaga sana. Hata wao wako na kwao. Bwana asifiwe. Do you know what happened? Then they married. Before, and they did a wedding. Before we realized, baada ya miezi kadhaa, tumbo hiyo iko hapo mimba. Haya, within a very short time, they separated. And my sister said, do you remember I told you this? I wanted to show him God, you show him love. Upendo hiyo unafikiria utamkapcha naye. So, now that is what happened. Now, Biblia inasema kwamba when the grace left, when the grace is not with a man, he will trouble you. Now, be careful that no one takes part in sexual sin or is like Esau. Esau is compared like a sexual immorality, is moral. Now, this is what is happening. Listen to me very careful. Because if you are not in it, you will see it around. And you must fight with it. It's a demon. Most of the people married and married, they are involved with sexual immorality. There are people already involved in pornography, others involved in masturbation. Na ninapoongea haya maneno, I know I'm talking with who. I know that I'm talking with people of God. But listen to this. You know I'm a pastor. Right now, as I deal in my table, I am dealing with very many cases of people who are in masturbation and they are married. Hallelujah. Good, you don't know them. Hata my wife hawajui. Even some come here and we hold hands. I've been mentoring them. Hawajui. You know, they have been married for 20 years, but I'm in masturbation. A sister have been even in praise and worship. So you can be a singer, you can be a pastor. Ndio mnasikia mapasta ni masodomi, mnasikia masodomites. Si mnasikia hiyo maneno? Yes. So these things are real, my brother, they are real. Ndugu yetu alikuwa anatuambia it is the power of sin. It is until it is broken.
Jesus name.
So the fact that you have a gift does not mean you are not troubled by this. No. Masturbation, pornography. You know, when they were entering into marriage, they thought nikiingia kwa marriage itaisha. But they are in marriage. A sister I don't know told me she started when she was 17. She is married with children, now still in masturbation. Now her children have started the same.
Imagine.
Huh? Juzi kasichana kake, hata mimi simjui, by the way simjui. Hata afadhali Wambui tunaonanaga kwa mitandao. Huyo hata sijawahi mjua, sijui kama ni brown ama ni black. And I'm happy even when I deal with people I don't know. Bwana asifiwe. Because when you are delivered, unajua the reason as to why they come and confide, it is because wengine ni watu wakubwa sana katika nini zao. They are respected. One of them, a big one, is an elder. An elder, you know, a chairman of a ministry.
A chairman of a ministry mwenye ako na wazee wengi ananiambia, "Pastor, wacha niende. Athuri nĩ tũracemania ũmũthĩ, twĩna mũcemanio wa mahoya. Athuri akwa nĩ tũrĩ na mũcemanio wa maho." Nĩ mũranyita ndĩrauga? Kana maũndũ maya nĩ ndĩrauga mũtimonaga? Nĩ mũmaiguaga? Are they real?
Yes.
Yes. So kutoka hapo anaenda na wasalimia, wanamufollow. So now sexual sin. Finally Biblia inasema kwamba Esau, all like Esau, and never thinks about it. Every time you enter into such a trap, your mind departs from God. You start now thinking about it. Concentration yako huwaga ni hivyo, inakuibia kutoka kwa Mungu. And the Bible says, an eldest son, though an eldest son, Esau would have received everything from his father, but he sold all that for a single meal. The man was, everything was at his disposal. Everything was at his disposal. But for a single meal, he sold it. Bwana asifiwe. Now, nimeongea mambo mengi sana na pengine sikugusa everything that you want to say. We are already in it. Those who are already in it. Number one, nimesema kwamba let's seek to be friend with one another. Be the best to that person ambaye mko naye. Na never in life engage in arguments, foolish arguments. Be the other person, reliable person kwa yule mwingine. Kwa hivyo akiwa na shida ataweza kuja kwako bila kuhukumiwa. Because once akiwa na shida, Judy, once your husband cannot come to you, he will go to somebody else. Hallelujah. Na huko nje kuna wengi sana wana ende keitha wang'ani one komuthe maitho maya ta me mature. Na ngĩona katihĩtia ĩkaĩ ũraringĩtwo hwaĩ na arenda kũmũcenjetia kana mũtumia arakũringire. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Woneka ta haha ũrũmĩtwo gũtũ kaĩ mũtumia arakũrũmire gũtũ hwaĩ, you know? That is how the world, it is so sarcastic. Wale ambao hawajaolewa, you know, you are mocked. And especially when we talk about God and the church and the procedures and everything. Let me tell you, if you are a family of God, there are traditions of the family of God you must follow.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Na ukikutana na huyo mwanaume wako, mũragie ta ikara haha we, nĩ twamenya nĩ ona kono nĩ wega ikara haha. Wewe mũhonoku. Waigua njia kwaria ũru, ndũkagĩa na business nake. Wanyita ũrĩa ndakwĩra? Yes. There's a sister you don't know. She flew from all the way from US to US because he had a boyfriend here. But when they came, walikuwa washikanishwa na one of the pastors hapa Kenya, kwa sababu wako na branch yao CFF kule US. So when she came, the guy wenye walikuwa wafanye harusi naye 2 months from now, wakawa wameenda kwa pastor. Akamwambia, "I want us to go to the pastor." Nini? That brother kuna kitu aliongea. Akasema, "Ah, mimi wewe kila wakati unatuambia mambo ya mapasta, mapasta, when are we going? Wacha tushughulike na mambo yetu." Dada alimwangalia hivi akasema, "Ati umesema eh? Ati umesema eh? Au umeita mapasta ndio wamenilea. They have made me to be the way I am." Sister akaweka hiyo hapa. Wakakaa kidogo, akasikia statement nyingine. Tulikutana pale hivi kwa reli, akaniambia, "Tell me about what is going. Mimi nimeanza kuchoka na huyu mwanaume." Nikamwambia, "Ukisikia hivyo wewe rudi kwenu US. Ngai nĩarĩkũrehere mũndũ." Do you know she went back?
Yes.
Na alikuwa, by the way, nginya kũrĩa mamũhete thaa ya goro, thaa ta kĩheo gĩa kũkĩhe brother. Thaa aheire brother yake. Nĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai onawe wĩigĩre gĩkĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
The woman went back. Na alikuwa ametumia pesa nyingi sana sana kuja mpaka hapa US. She went back. Now she is married. Can you say amen?
Amen.
Don't sell your life cheap.
Mm-hmm.
Wakati umekutana na msichana, badala ya kuona uso uone na huko na huko na huko, ama kijana, angalia, jiangalie kwake. Wewe ione wewe thĩinĩ, muangalie uone huyu nĩ kũrĩ kũndũ tũgũthiĩ nake.
Yeah.
Hata akikwenda akununulie kitu hapo, aende akukununulie chips. Badala ya kuona sahani tu unakula ukiangalia hapa, future yako iko hapa. Angalia hiyo sahani na uangalie roho yake. Ukiona sahani na roho ipelekani, achana kula uende. Na hiyo maneno umalizie hapo.
True pastor. Yeah.
Irio ndũgatige. Reke ndũgatige.
Unajua tulikutana na my wife aje. Na unajua, for those 25 years, lakini sijawahi mwambia hivyo sana, but if today I'm told to marry, I will marry her 10 times. Bwana asifiwe.
Amen.
Do you know why? Kwa sababu yale mambo tumepitia ni test kubwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Test kubwa sana.
Sana.
The more tunakaa, the more ninaona huyu, this was the right person. Si wakati tunakula, hapana. Wakati mambo ni mazito. Najua a year ago tukihubiri hapa na pastor rafiki yangu, tulienda mahali, ni sawa pastor, mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Weather ikiwa sawa, mambo iko sawa. Listen, last year tukiwa tumehubiri hapa, tumemaliza kuhubiri, nilienda tumehubiri usiku, tukienda kurudisha vyombo tukakuta kwa saruni, kwa kinyozi. Jamaa wa kinyozi amekaa hapo ametuambia, "Pastor, kuna msichana alikuja hapa kutoka asubuhi. Ametoka sijui ati sijui Bungoma, ako na katoto hapa, mwenye alikuwa anaenda kwake alimzimia simu. So tutampeleka wapi sasa?" Those are the issues we meet with, eh? Saa 5 ya usiku tukaulizana na huyo pastor rafiki yangu, ama utaenda naye kwenu? Akijera we, akapigia mama, kuna msichana ako hapa, tutakuja alale kwetu. Akaambiwa na mama, hapa kwetu si unajua hakukuwa na maji mchana. Bwana asifiwe. Kaniambia saa 5 ya usiku nikachukua msichana yangu. Nataka unione tumeenda nyumbani, tunafika saa 5, tuko na msichana ako na mwamvuli na ako na bag. Mimi nimebeba bag na mwamvuli. Saa 5 ya usiku. Bwana asifiwe. Hiyo ndio life yangu. Sasa kama ni wewe ungefanya nini? Wengi wenu mungekuwa. But you know when I went home, do you know why I'm taking her home? It's because I know my home. Bwana asifiwe. I know my home. Tumeenda sasa, tumemkuta kwa gate, hata yeye amekaa kwa gate, ajui nini kumefanyika, amekaa kwa gate. Sasa kama ni wewe umefanya, ukifungua gate uone watu ndio hao wameingia, ungefanya nini? Introduction, huyu anaitwa so and so na mtoto yake. Tumemokota huko. Sasa kuingia tukule. My daughter hapo, I want you to salute her because she is always sometimes the victim. Kwa sababu kama ni msichana si wanalala naye kwa room yake. You know, we stayed with her for 1 year. And I want you to see that bed. Na saa ingine ako na katoto, na ni katoto kadogo tulikalea from 2 months to 1.5 something. Na hiyo imekuwa ni maisha yetu. Bwana asifiwe. Watu wa watu, that is our life. Hallelujah.
Amen.
Watu kama Beatrice sasa tuseme by this time angekuwa ameona shida kama my wife ni mbaya kwa sababu simu yake imejaa Beatrice, Beatrice. Huyu ni yule ko. Na saa zingine huwa anapika hata namwambia apike karibu saa 4, si ndio? Anapika hata usiku. Even more than saa 4 kwa sababu saa hiyo ndio inapatikana. Plus many, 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 many people, many women, they call me. Me, I'm like a doctor. But we have never fought. Bwana asifiwe.
Kwa sababu akinioa tulikuwa tulionana, alikuta nimesukukwa. By the way, I was in church. Nilikuwa na wengi sana wamezunguka hapo. Hallelujah. How did we meet? Then we conclude. Naona ndugu yetu ameniambia. Now, how did we meet? How do you meet? Kukutana na mtu mwenye ni sawa ni rahisi sana. Kujua mtu sawa ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Sema ni rahisi.
Ni rahisi.
Na unajua ile kitu rahisi ndio ngumu sana. For it to be simple, ni lazima wewe kwanza wewe uwe uko sawa. Mimi tulikutana hivi. I had a business. And I was also preaching the gospel. So every evening, we were partners with my brother. So go in the morning up till saa 7, na mimi ninatoka. Naye anakuja anaingia from saa 7. Nikitoka ilikuwa duty yangu, I would go to church. So our church was big. So after nimeomba, I would stay. Nilikuwa ninakaa, nilikuwa na kama heri. Nilikuwa nakaa hapa mbele, hapa. I would stay. So those who are coming would come and come and we would talk. So this evening, nikaona mtu mpya ameingia church. Ilikuwa jioni. Amebeba kabagi yake, alikuwa anabeba. Kamekaa kakapu hivi kaka smart. Kaingia, akaomba, alafu akatoka. Lakini akafikiria, ai, kanisa ni ya wenyewe, acha niingie nisalimie hawa. Akakuja akatusalimia. So that was the first day. Akaona ni msichana mzuri. Akaenda. So the second day akakuja. Naye ili akuja kwetu, by the way, she was ni kule Satellite, kule upande wa Dagoretti. Sikuwahi ona yeye, sikuwahi, mimi najua kanisa lao lilikuwa kule, lakini sikuwahi ona yeye. Hata yeye hakuwa ameniona. So yeye alikuwa anapitia hapo kwa sababu ni kama sijui kulikuwa na nini kanisa kwao. So ikawa sasa anatafuta mahali pa maombi, akawekwa hapo. Akaona kanisa akaingia, na alikuwa ako fasting ya siku ngapi? 3. Unajua Rebecca, ila mzee Biblia inasema after he prayed. After he prayed, Rebecca came. Bwana asifiwe.
Amen.
So now akakuja, she was in prayer. Siku ya pili akakuja. Na alipokuja alikuwa anafanya kazi na AA, wakawa wako na vibarua kwao kazini, makashu. Walikuwa na kashu, walikuwa wanapata wapewe, kulikuwa na kibarua ya cashews. Wakaniambia kwetu kuna kibarua, ukisikia brethren kadhaa hivyo, na tukaenda na tukatafuta watu kadhaa na wakaenda. So the third day akaniambia sasa, akakuja tena akatukuta hapo. Me I was, najua nimekuambia lazima uiwe na tradition. Ona Ngai nĩoĩ harĩa ũthiaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni muombaji unaenda kanisa, Mungu akituma na uga, thiĩ kanitha. Kama wewe ni muombaji kabila na kujaga asubuhi, Mungu akitumana hatumanagi kwa nyumba. Anasemaga enda mahali fulani utamkuta mtumishi wangu hapo. God knows your traditions. Bwana asifiwe. Now listen to this. Huyu alipokuja the third day, tulikuwa tunaombea jambo fulani. The third day. Kwa hivyo tumeshikana mkono. Nataka tuwe attentive kwa sababu nataka tuombe. Sasa tulikuwa tumeshikana mikono tunataka kuombea jambo fulani. Kwa hivyo akakuja tukamwambia hata wewe dada ingia hapo tuombe. Wakati tulikuwa tunaomba, yeye ndio ananiambiaga. Aliona mwangaza ukakuja, ukakuja, unajua tumeshikana hapa, ukatuzunguka hapo. Yeye akajiambia na akili zake ninaona Mungu. Lakini mimi sikuona. Bwana asifiwe. Lakini kuna mambo kadhaa. Kuna mambo kadhaa. Nilipomwambia nikamwambia okay, unaenda wacha nikusindikishe. Sawa, unajua sasa nimeona hata rudi tena. Kutoka hapa Mpaka kwao nadhani kulikuwa kama kwa Kairu. Ndio, kwa Kairu. Kutoka hapo kwenda kwa Kairu. Nilikuwa nime set questions. Quiz, structured questions. Umesikia vile nimesema? Structured questions. Nimeona huyu mtu ndiye, lakini nimekuwa na structured. Amen. Na baada ya structured questions nikajiambia nindagĩa mũndũ. Sikuhitaji maombi ingine. Umesikia vile nimesema? Structured. Na sasa umeniambia kule Free Pentecost, unajua ukai kama unafanya quiz. Bwana asifiwe. By the way, I know your pastor, yes, yeah. Ananiambia, you know, so and so, my father is so and so, waliokoka, you know, I started this, and my father is so and so, and this and this. Nikamsikiza, nikasikia wale watu wanaongea mambo yake, nikasikia awe mundu, maundu maria mundu uyu araria ni aroneka ni mundu wina direction. Nikamsikiza, nikampatia, nikamwambia, wewe nenda aheruka. Sikuhitaji maombi ingine. Hata wewe, sometimes it is not that hard to know the right person. It's not hard.
Amen.
Do you know sometimes you trouble God and say, God, reveal to me at the night whether this is the right man. Sometimes you don't need a dream. Naelewa si vile nasema? There are circumstances called providential circumstances. God will bring your life that will help you to understand whether this is the right person. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ili udiscern na wewe lazima uwe uko sawa. Ti ũkorwo atĩ we nĩwatuire matua. Nĩ mwathani ũrĩa mũndũ ũkagerera haha ũguo, nyone agerera ũguo, agerera ũguo, na athiĩ agĩthuaga, ĩgakorwo ĩ confirmation atĩ nĩ anointed. Icio nĩ ng'ano wĩ nacio. Ngoma akũmũtũma. Bwana asifiwe. Now after umejua hivyo na umeconfirm hivyo, the next step, hata ukimwambia sasa, now this is the time we want to marry, oh, nimekupropose, usifike hapo, anza kuweka mitego kama ile ya Gachagua ilimshika. Bwana asifiwe. Anza kuweka. And one, which is one of them? Number one, wewe ungetaka tusimamie harusi na nani? Ukisikia asema the best mzee wa kanisa, jua wewe kuna kudu mlango. Bwana asifiwe. Ukianza kusikia akisema mimi nimefikiria si lazima kuna ujue huyu mundu ena thina. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Akaanza kuniambia kuna mzee wa kanisa anaitwa so and so, na akaniambia akanielezea, nikaona huyu mtu amepita mtihani. The other thing is, ukitaka kujua, jua familia. Also it's also good to seek the background ya yule mtu ambaye anakuja katika maisha yako. Ni waigua ũrĩa ndauga?
Yes.
Ni waigua ũrĩa ndauga?
Yeah.
Wathikĩrĩria mũitũ ũigue ũrĩa ithe ahũraga nyina. Na ũcoke wĩcirie atĩ we ndũkahũrwo, nĩ kwĩhenia ũrehenia. Akĩhonoka nĩ agakorwo akũringĩte hĩ cigana, pastor. Coka niĩ ndĩkũmenyerera ũguo nĩguo nyonaga gwitũ. Nĩ sorry, njohera. Tondũ ndikwenda deliverance. Let's stand on our feet. Hallelujah. And lastly, nĩ waigua ũrĩa Josephat ndauga? You are an opportunity to marry an angel or a devil. Elewa vile nimesema? Yes. Na wache nikwambie bibi, mutumia no agũthumbũre ũthiage barabara na thuti, ũgĩtaraga ũguo. Ũkauga nĩ kũhoya, nĩ kũintercede. Na hakuna kitu mbaya kama ukiwa na vita ya ndani, ni mbaya. Ni mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ũgĩe kĩhara haha. Andũ mauge nĩ gũtonga na nĩ thĩna. Unajua niko na marafiki wengi chai, huwezi pikiwa chai na bibi yake. Bwana asifiwe. Kuna mwingine nilikuwa naye alikuwa kupikiwa hiyo kachai. Mutumia agũthiũrũrũka athiũrũrũke athiũrũrũke na tondũ ndamũĩ rĩ, brother uga pastor reke tũnyue cai, reke tũnyue cai. Nĩ nĩnjũĩ mũtumia wake. Reke pastor tũnyue cai nĩgetha ũtũrathime.
Ndamenyete kũmwĩta wang'ania ĩ gacai kau nĩ kahĩe naguo anjĩrie kĩrathimo. Na agũthiũrũrũka tondũ thĩinĩ wake aroria rĩu rĩ cai ngũhe ĩ ndigũkũhe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine mtu anarudi mfuko anapatia pasta marafiki zake. Wengine wanasugua wame wao, ukiwa na 5,000 anajua ni 5,000 uko naye, wamwĩra wĩna inya mũthenya ũyũ ũngĩ inegene rĩrĩa ũkũnegenerwo. Haleluya. Ũngĩikara mũtũrĩre ũcio nĩ ũgũkua. Nasikia vile ninasema? Haleluya.
Amen.
Amen. We bless the Lord. Umebarikiwa. Amen. Pastor Jeremy, oka. Unajua Jeremy, kuna kitu hukuelewa. Wewe kile kimekusumbua sana ni crusade. Lakini hii mkutano wewe uko umeuona. Uko umeuona? Lakini Mungu alipanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So we are not losing anything. We are gaining. Bwana asifiwe.
Na mpange ingine na yeye.
Twabanga nĩ mũgoka. Ĩ nĩ ũraigua?
Revive again.
Ĩ gĩthomo kĩngĩ na mũkwagĩũka na athuri na mwathani agocwo. Arĩa matahikĩte mahike. Aya, keti chini waombe.
Hiyo na girlfriend wakuje na wao na boyfriend.
Ti bendera nĩ brother ngwĩraga ehute nĩgetha rĩu njarie maguta ma mũndũ ũhikanĩtie. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. We want you to marry. Let me tell you, I love families. One thing I love, I really love families. Bwana asifiwe. Do you know why? Because I also have a family. Sikumaanisha kuna mambo mengi, hatuna mambo mengi, lakini let me tell you, that is the reason ninataka. Unajua huyu rafiki yangu anaitwa Ken. Lazima nifuate yeye mpaka aoe kabisa na we mtu hatasumbua yeye.
Amen.
Tondu amuthumbũra ũyũ mũndũ. Rĩu thimũ ĩkĩrorete igũrũ na ndaramenya. Cati ĩkĩhingũkĩte kĩbungo na ndaramenya nĩ kĩhingũki. Nĩ mathĩna marĩa me mũtwe. Hallelujah. So we really want to pray that hao watu akina Recho, oh Recho, hapa ama uko na mtu? Recho, iko mtu?
Tunamgoja atakuja.
Recho ananyamaza ananiambia bugae ho kana ndari.
Atakuja tu.
Hallelujah. Umeelewa vile nimesema? We want you to marry and marry men of God, women of God, so that you can come to church.
Amen.
When they come to church, you serve the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, tunakuinua ni kwa sababu umenena nasi, umenena nasi. Tell God something. Tell God something, tell God something, tell God something. Oh, shakata raba maganda bazie lakadabahanda shakaparagagadia riza handa barazie kepasia shikaka bahanda riba bushika baganda. In the mighty name of Jesus, we thank you, we bless you.
Leo hii Baba
Thank you for ministering to us. Lika nahanda zia handa bashika rabaganda lizia tamaa lakaya dilazia baganda shezadika parado zia hadima shikaka pazia.
bariki
In the mighty name of Jesus, Father, we thank you.
Baba, nawaombea wakumbuke
Thank you, thank you. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kama hujaoa, ambia Bwana ungetaka akusaidie, akupatie mke ama mme ambaye ametokana na yeye. Na kama umeoa na umeolewa, it is good to trust the Lord ya kwamba atakupatia mme ambaye atakuwa baraka katika maisha yako. Atakuwa mke wako ambao uko naye, mtatumikia Mungu pamoja na yeye. Mungu atakuwa wa baraka, Mungu atakusaidia. Mke yule, mme yule, watoto wale wakawe wa baraka katika maisha yenu. God bless you so much. God bless you. God bless you. In Jesus' name. Let's sit down. Amen. God bless you. Kwa hivyo mbarikiwe sana, tumefika mwisho wa ibada yetu. Amen. Tumebarikiwa. Amen. Kwa hivyo mambo iko namna hiyo. Hata sisi tunaendelea kusoma. By the time we are 50, kuna mambo mengine tutakuwa tumejua. Bwana asifiwe.
Amen.
But as for now, we are still striving. We are still moving on. Hallelujah. Amen. God bless you.
Tumefika mwisho wa ibada ya hapa. Dakika zingine chache tutakuwa tumekaa. Amen. Ili tuwe na crusade. Na hiyo crusade hatutakaa sana. Kwa hivyo thank God because of you. Nirudishe shukrani niseme ya kwamba I'm very grateful because of you, active missioners. I'm so grateful because of you, giant of faith. And I'm also grateful because of you. Wale ambao si wa hizo grupu mbili, but you've been so supportive kwa huduma hii. Bwana asifiwe. Amen. Tumeongea leo na Wambui na Ken, tukasema we are going to come with something better. Nimeambiwa namba yangu ya simu nipeane 0758 57 57 41. 0758 57 57 41. Amen. We bless the Lord. Ubarikiweni sana.